Kwa sababu ukisema Augsburg na Yanga, sawa, mkubwa Yanga basi ameukosea mpira heshima. Kwa sababu Augsburg ligi anayotoka, sawa, ni ligi bora namba 3 bara la Ulaya. Sawa, ligi ya Ujerumani namba 3 bara la Ulaya. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tupo chini. Si ushaelewa? Kwa hiyo asipotoshe umma. Akae ongee ukweli. Si ushaelewa Isike?
Nakupata uzuri sha.
Sisi tupo chini sana. Kila kitu kwa wale jamaa. Wametuzidi. Umeelewa? Ila kitu anachokiongea yeye kuomba jezi, sawa?
Hapo.
Kuomba jezi, sawa? Hii ndio kinachowauma wao. Kwa sababu wao hapo ndipo wanachovumia wale kuomba jezi kwa Yanga.
Wao wanaumia.
Hao walitegemea wachezaji wa Yanga watakuwa kama wa Simba kwenda kuomba jezi.
Kama kina Salamba kina Kulibali kwamba selfies ndio Sevilla.
Kwenda selfies tu unaenda na simu wa wachezaji wa Yanga huko wametoka.
Yanga ni wakubwa, hawajashoboka na jamaa.
Yanga wapo level kubwa, jezi ya Yanga na wale zinafanana kwa thamani yake. Si ushaelewa? Na sisi hapa kujipima kwetu sisi watu wanaona. Sasa wao waacha wakae chumbani. Wanakuja kuona sisi tunajifanyaje na wao wanafanyaje sasa. Lakini huyu hana cha kuongea.
Kwa maana yake unataka kuniambia kwamba nataka unipe thamani ule mchezo kwa maandalizi ya klabu yako ya Yanga. Kwa mchezo ule ambao kwa sisi wana michezo na tumeiona Yanga ya Gamondi hii mpya. Kwa kipimo ulichokiona kile Yanga anapoteza 2-1 achana na matokeo. Performance wise kwenye maana ubora wa mchezo. Unaiona Yanga ikirejelea msimu wake wa dhahabu msimu huu tena, au una mashaka na ulichokiona kwa timu yako ya Yanga?
Mimi kwa timu yangu nilivyoiona, acha kuondoa kufungwa. Kufungwa sehemu ya mchezo. Lakini timu yangu mimi nilivyoiona, kwanza nimeikubali. Na upongeza uongozi kwa kusajili vizuri, sawa. Na nadhani mwaka huu hadi ngao ya jamii tunaenda kuchukua.
Amwache na ile mliochoka jana mnachukua tena.
Na Isike mimi nakugea promo.
Sawa, nachukua promo.
Na ugea promo hii iweke. Na ile rekodi iweke. Ikifika dakika 30 Simba hajachukua chuma tatu njoo chukue 20,000.
Tarehe 8.
Tarehe 9 njoo chukue 20,000. Ikifika nusu saa kwa mziki ule hajachukua lungu tatu njoo hapa.
Wanasema NSC timu ya mafao hii ya kwenu, yani kwamba wao wana ubavu wa kuvimba na nyinyi kwa sababu wao wana damu changa. Unasemaje dakika 30 tu tatu kwa kitu wenu ulichokiona pale na Wajerumani?
Nakwambia tena Isike, timu si tunayo.
Timu
Sisi tunayo.
wao
Wao hawana timu, wao wanajisifia, wao wameokota. Umeiona wapi timu?
sijaiona kusema za kweli.
Umeiona wapi?
Sijaiona Simba. Nyinyi mmeona ya kwenu.
Sasa sisi tunaona.
Na mmepima dakika 30 tarehe 8 anaumia mtu.
Sio tunapima tu. Sisi ni wao kama uji na mgonjwa.
Kuna mtu kaguna hapa nyuma maana kakataa, yani huo mguno umekataa nani? Umekataa mtu hapa kwamba sio kweli.
Isike ninavyoongea mimi vina mantiki. Hata wao wapo bora. Sawa, hata wao wapo bora, sisi tunawaweka. Sasa tutashindwa kuwaweka, sisi tupo bora.
Nyinyi mpo bora
Tunawaweka. Miaka minne yote wanachukua kombe au sisi tunawaweka. Au kumbukumbu ya una?
ninayo shekhe. Na sasa hivi nyinyi bora sasa.
Sisi tupo bora na tunaendelea kuwaweka.
Na wao wanasema pia wana ubora, wamekusanya vijana ambao wako smart, wanakimbia sana.
Hauwezi msimu wale usajili ukaenda usajili wachezaji 15 kuja kuifunga Yanga ile.
Kama nakumbuka nyinyi mlio.
Uwezi ukasajili kwa mara moja wachezaji 15. Yaani first 11 yako yote uimalize uje kuifunga Yanga ile Isike. Tusubiri.
Haiwezekani.
Wewe tusubiri, huu ndio muda wao wa kupiga kelele.
Ndio muda wao.
Sio huu muda wa usajili, muda wao wa kupiga kelele. Ligi ikishaanza utasikia hapa. Mtu mwingine utasikia ubingwa batili, sijui waamuzi wananunuliwa, muda huo utafika.
Kisugu nataka tu nini tena?
Anaweka mambo sawa tu.
Sawa, unasoma details hapo eh. Na sawa.
Hamna kitu hapo. Sio detail, mimi vitu hapo.
Sasa swala la mechi ya kimataifa ya kirafiki ya Yanga dhidi ya Augsburg binafsi nafikiri nimemaliza.
Kabla hujamaliza kuna kitu kiweke sawa. Msitake kuwadanganya watu. Hapa tunaongea vyombo vya habari, hii sio sehemu ya mipasho. Hapa tunazungumzia football. Leo kama tunakubali ligi ya Ujerumani kwa ubora wake, sawa, hatujakataa kwamba ligi ya Ujerumani sio nini? Sio bora. Kama tunazungumzia kila timu inayoshiriki ligi ya Ujerumani ni bora, kwa hiyo lazima tukubali bingwa wa Tanzania nchi sio bora, aliyetemka Ujerumani daraja ni bora.
Kwa sababu tukashiriki kwenye ligi bora. Tushike mipasho, tuzungumzie football. Sifa moja watu wa station kuzungumza football sio nini? Sio mipasho. Mimi nimezungumzia, sijazungumzia ubora wa ligi ya Ujerumani, nimezungumzia ubora wa Augsburg.
Sasa Augsburg inacheza ligi gani?
Timu Ya Ujerumani.
Timu ndio inacheza ligi gani? Ligi ya Ujerumani.
Timu na ligi. Swali, mnataka ngoja.
Yaani Vinakaa sehemu moja hivyo vitu.
Nasema hivi, ligi na timu ni sawa.
Yaani kama usema mkoa na nchi. Yaani mkoa uko ndani ya nchi. Yaani huwezi kusema mkoa ni dhaifu kwenye nchi bora. Yaani lazima viweke vitu pamoja.
Kwenye mikoa kuna takwimu ya ubora kutoa.
Sawa.
Tulia basi.
Situli, situli.
Tulia. Kwenye mikoa tunaona kunatoka cheti feki, safi na cheti. Manake nini?
Ubora na udhaifu upo.
Kwa hiyo Augsburg ni
Kwa nani?
Tulia.
Augsburg na Yanga sha Kisugu. Nyinyi mnacheza na CSKA Moscow mwaka jana hapa kwenye pre-season, si ndio? Haya wewe Simba, haya Simba bora ni wapi? Maulizo swali huko nje.
Nani?
Simba na Augsburg na CSKA Moscow mlicheza nao jana, mwaka jana.
Ubora wa Simba ni nafasi ya 6 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Kwenye nchi 54, Kwenye timu 810 kwenye bara zima la Afrika, waliopewa dhamana kusimamia mpira kwenye bara zima la Afrika wanasema Simba ngapi?
Ya Simba ni ya sita.
Shule.
Shule.
Shida shule.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unapozungumzia Simba ni bora wapi? Ubora wa Simba ndio nani anakataa? Anyoshe kidole kama kuna mwamba. Na huyo aliyesema kwamba Simba sio bora kwa takwimu hizo mwambie akatae. Hapa sio sehemu ya mipasho, hapa nazungumzia football kwa takwimu.
Kwa hiyo wewe unafungaje mjadala? Hebu nifungie. Kwamba nifungie mjadala kwamba Yanga na ligi yake ikoje?
Yanga nimesema
ni bora kwa Augsburg.
Kwa Augsburg Yanga ni bora.
Kwa timu umechukua Kwa ligi sisi sio bora, si ndio?
Yanga ni bora. Yeah, kwa ligi yao iko juu. Kwa timu Yanga bora.
Kwa Yanga kupigwa 2-1, Yanga amekosea. Yaani Yanga alitakiwa ashinde ile mechi, si ndio?
This is football. Mpira una matokeo. Mpira una matokeo ya dakika 90. Unaweza ukawa bora ukafungwa, unaweza ukawa bora ukafanyaje?
Ukashinda. Sasa mimi nataka tulimalize tu kana jambo moja muda mrefu namna hii. Nataka kuna kitu moja tuzungumze mimi na wewe. Kuna wachezaji takriban 4 wako kwenye kikosi cha Simba wamesajiliwa, lakini inaonekana sajili zao zimekuwa na purukushani sana na hizo klabu ambazo wachezaji wanatoka.